Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningependa kuchukua fursa hii mwanzo ni kuwashukuru nyote waliofuatilizia kipindi cha Sign Language, kwani hiki ndio kipindi chetu cha mwisho tutamalizia kujifunza basic sign language. Kama tulivyosema hapo mwanzo, hii yote ilikuwa ni kujifunza basic sign language. Sasa leo ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha basic sign language. Tutamalizia na deaf culture. Tujifunze culture ya deaf. Deaf ni nini? Mtu amekuwa deaf vipi na namna gani ya kujuana na wao ama kuwasiliana na wao. Sasa tutaanza deaf culture. Jambo la kwanza tutajifunza kuhusiana na term inaitwa hearing impaired. Hearing impaired ina maana kuwa ni kikundi cha watu ambao kwamba wako na shida ya kusikia. Hao ndio hearing impaired. Ni watu aina ya watu fulani ambao kwamba wako na shida ya kusikia. Sasa katika hao watu wamegawanyika katika vikundi viwili. Kikundi ya kwanza ndo deaf, alafu kikundi ya pili wanaitwa hard of hearing. Kuna deaf na hard of hearing. Sasa tuanze nayo deaf mwanzo, alafu ndo tutaingia katika hiyo hard of hearing. Deaf, ukisikia deaf ni mtu gani? Deaf Kiswahili anaitwa kiziwi. Deaf ni kiziwi Kiswahili. Sasa deaf ni mtu gani? Deaf ni mtu ambaye kwamba haizi kusikia. Deaf. Sasa hawa deaf pia katika deaf wako vikundi aina aina. Vikundi aina tatu. Na kila kikundi kina maelezo yake tofauti. Sasa tutajifunza kila kikundi na maelezo yake. Kuna kikundi cha kwanza, vikundi viko vimeandikwa katika lugha ya Kizungu, Kiingereza. Sasa nitasoma alafu nitafasiri ya maisha nini. Kikundi ya kwanza ya deaf anaitwa congenitally. Kikundi ya kwanza ni congenitally. Hii ni aina ya kikundi cha deaf people ambao kwamba hawa walizaliwa deaf. Mtu ambaye kwamba akizaliwa tayari yeye ni deaf. Sasa mtu aina hii akizaliwa deaf hajawahi kusikia lugha ya pale nyumbani. Nikisema lugha pale nyumbani inamaanisha yani hajawahi kusikia maneno yote pale nyumbani akizungumzwa. Maana mtoto akizaliwa kawaida huwa anaiga yale maneno ambayo kwamba yanasema pale nyumbani. Lakini mtoto akizaliwa deaf hajasikia neno lolote, shona. Sasa hajajua ile spoken language ya ile environment yake. Sasa hii ni aina ya kwanza ya deaf. Sasa hii group ya kwanza deaf, hawa wanatumia sign language strictly, yani hawa wanategemea sign language peke yake, hawawezi bila sign language. Sawa? Kikundi ya pili ya deaf wanaitwa prelingually. Prelingually. Hawa ni aina ya deaf ambao kwamba walizaliwa hali ya kuwa wanasikia. Mtoto alizaliwa yasikia vizuri, lakini baada ya miaka kadhaa, baada ya miaka 4 hivi akakuwa deaf. Sasa mtoto amezaliwa, akifikia miaka 4 litokee la kutokea awe deaf. Sasa mtoto amezaliwa, lakini ile lugha ya environment yake, spoken language, hajaweza kuimaster vizuri, akawa nini? Akawa deaf. Sawa? Sasa huyu pia anatumia sign language. Kikundi cha tatu ni postlingually. Kikundi cha tatu postlingually. Hawa ni aina ya deaf ambao kwamba alizaliwa anasikia, akaweza kujifunza lugha ya environment yake, spoken language ya environment yake, lakini alipofikisha miaka 10 kuendelea, yani ashakuwa kijana, yani ashakuwa mtoto, yani yuelewa vizuri, ndo akawa deaf kupitia namna moja ama namna nyingine. Hii ndio postlingual. Sasa huyu amejifunza lugha ya environment yake, spoken language.
Huyu ndio ile deaf ambaye kwamba saa zingine unaweza kukutana na deaf ukamwambia mambo akakujibu poa, ama ukaongea naye hatoi sauti, lakini anaelewa ile lugha. Kwa nini? Maana walizaliwa aka understand ile spoken language environment yake, alafu baadaye ashakuwa mkubwa ndo akawa nini? Akawa deaf. Sasa hizi ndo aina tatu ya deaf. Ya kwanza congenitally, ambayo alizaliwa ni deaf tayari, huwa hajui lugha yoyote, maana hajaisikia spoken language. Kundi ya pili prelingually, huyu alizaliwa deaf, alizaliwa anasikia, lakini kabla aanze kujifundisha spoken language environment akawa deaf. Alafu kundi ya tatu postlingually, ni huyu alizaliwa kuwa anasikia akajifunza lugha ya spoken language, yani spoken language lugha ya environment, alafu baadaye ndo akawa deaf. Sasa hii ndo aina tatu ya deaf classification zao. Tuingie katika causes ya deaf, yani mambo ambayo kwamba yanasababisha mtu awe deaf. Causes za nini za kuwa deaf? Sababu ya kwanza ambayo mtu anakuwa deaf ni kupitia mazazi, yani hereditary, kupitia mazazi. Mzazi ni deaf, anazaa mtoto anakuwa deaf. Lakini hii si sana sana inatokezea hivyo. Kwa nini? Maana tuko na wazazi wengi ambao kwamba ni deaf, lakini wakizaa watoto, mtoto anakuwa hearing. Hizi ni mambo ambayo iko. So haimaanishi kuwa ukiwa deaf utazaa deaf, haimaanishi hivyo. Unaona? Yatokezea tu mambo ya kisayansia vile mtu anatokeza hivyo. Lakini sasa hii pia ni mojawapo ya njia ambayo kwamba mtu anaweza kuwa deaf. Mama ni deaf ama wazazi ni deaf, unazaa mtoto pia anakuwa deaf. Sasa hii ni njia mojawapo ya mtu kuwa deaf. Njia ya pili ni through viral infection, yani mtu anashikwa na magonjwa kama measles ama mumps. Measles ama mumps, ile mtu anafura shingo hapa hivi, shingo inakuwa kubwa. Hiyo pia inasababisha mtu kuwa deaf. Jambo la tatu, excessive noise. Mtu akikaa akikuwa exposed, kuwa exposed yamaanisha kuwekwa katika mazingira ambayo kwamba yana fujo sana. Mfano kama ukifanya kama umezoea kuweka zile earphones ni ama nini, shona, ama umekaa katika maeneo ambayo kuna fujo sana, kuna uwezekano pia ukawa deaf. Yaani ukikuwa exposed katika environment ambayo kuna excessive noise. Sababu ya tatu, head trauma ama accident. Mtu akipatikana na accident kuna uwezekano akakuwa deaf, maanake kichwa ni kiungo sensitive sana katika binadamu. Sasa ikigongwa kuna uwezekano mtu akawa deaf. Ya sababu nyingine ya nne, kwa watoto katika ile mida ya kuzaliwa, pale mtoto anapozaliwa pale kuna uwezekano yale maji yakaingia katika masikio yake, ambayo maji huenda akaathiri hiyo ma eardrums, hizo internal organs za ear, ambayo sababisha mtu kuwa deaf. Sasa hizi ndo baadhi ya causes au baadhi ya sababu za kufanya mtu awe deaf. Sababu ya kwanza kupitia kwa familia, sababu ya pili viral infections, maradhi, sababu ya tatu ukikuwa exposed katika environment ya excessive noise, sababu ya nne head trauma, sababu ya tano during birth, wakati wa kuzaa. Sasa hizi ndo baadhi ya sababu za kufanya mtu awe deaf. Tukiendelea mbele, sasa tutajifunza mambo ambayo kwamba pindi unapokuwa na deaf hufai kufanya na mambo ambayo kwamba pindi unapokuwa na deaf wafaa kufanya, yani do's and don'ts when communicating with a deaf person. Ile wakati unapoongea na deaf, mambo gani ambayo kwamba wafaa ufanye na mambo gani ambayo wafaa usifanye, yani u avoid. Sasa tuanze na mambo ambayo kwamba wafaa ufanye. Jambo la kwanza, pindi unapokutana na deaf, kawaida ni vizuri na inapendekeza, na hii si lazima kwa deaf peke yake, hii ina apply kwa watu wote.
Hata hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuwa na smile, tabasam yani. Pia unapokabili deaf ama unapokabili mtu yoyote, daima ni vizuri ukimkabili hali ya kuwa uko na sura ya smile. Kwa nini ni hivi? Ndio ili hata yeye anakupokea vizuri. Lakini mfano tu mdogo, ukutana na mtu alafu mtu amekunja sura, utajua hii ni shida hii, kama si madeni ama ni shida fulani. Lakini ukienda kwa mtu sura tabasamu vizuri, utajua huyu amenijia kwa wema. Sasa ni vizuri wakati tunapoongea na deaf ama mtu yoyote kijumla, mkabili aliyakuwa uko na sura ya tabasamu. Jambo la pili ambalo wafaa ufanye, speak normally. Ukiongea na deaf, ongea tu kawaida. Kuna baadhi ya deaf people ambao kwamba wana uwezo wa ku lip read, yani ya kusoma lips. Sasa katika hali ya kuongea na wao, ongea kawaida tu. Kuongea kawaida vipi? Ni kama hivi ninavyoongea mimi. Asalamu alaikum, vipi hali yako? Waenda wapi? Nikusaidie vipi? Shida ni nini? Waitwa nani? Naitwa Sharubaidi. Hivyo ndo kuongea kawaida. Lakini saa zingine unaweza kupata mtu vile anajua au ni deaf huyu, hanielewi. Sasa yuanza ku exaggerate vipi? Anasema mambo, waenda wapi? Yaani wafanya kambe yule jamaa hamuelewi. Ama vipi? Waishi wapi wewe? Waenda nikusaidie vipi? Waitwa nani wewe? Waitwa nani? Jina lako nani? Ah, vile vile si sawa. Wewe tuongee tu kawaida tu. Vipi? Usaidie vipi? Wataka msaada gani? Waenda wapi? Na atakuelewa. Jambo la tatu, wakati unapoongea na deaf, ni vizuri ukimface. Na hii pia naona ina apply kwa watu wote. Ni vizuri kama ongea na mtu umface, ndio ile umpe ile full attention. Si vizuri ongea na mtu alafu umempa ubavu, oh, vipi, uko fresh, wafanya nini? Ama ongea na mtu huko atumia simu, si vizuri. Na pia kwa deaf ni vizuri ukiongea naye unamface vizuri, unaongea. Jambo lingine, wakati unapoongea na deaf, mpe distance kiasi. Kwa ile distance inaruhusu kuweza kusign. Maana ukiwa karibu naye hautaweza kusign na pia ataona vizuri. Sasa mpe gap kiasi ili ukisign aweze kuona vizuri. Jambo la mwisho katika mambo ambayo baadhi ya mambo ambayo ufanye wakati unapoongea na deaf, communicate with a deaf person where there is light. Kama ongea na deaf person, ongea naye mahali ambapo kwamba kuna mwangaza, mahali ambapo kwamba atakuona, ataweza kusoma lips zako, ataweza kuona sign zako. Kuongea na deaf na kuongea na hearing person ni tofauti. Mfano, mimi naweza kuongea na wewe ambao unasikia hata usiku. Kwa nini? Maana wewe muhimu tu usikie, si lazima unione. Asalamu alaikum, hata kama kuna giza nikiambia asalamu alaikum, utaniambia wa alaikum salam, wewe unaniambia mzuri. Maana yake umesikia. Lakini kuja kwa deaf ni tofauti. Maana deaf yeye communication yake paka aone signs, aone asalamu alaikum ajue ni salamu, aone good ajue ni vizuri, aone bad aone ni bad, aone food aone ni chakula. Lakini kama kuna giza, mfano sasa kama sasa kuna giza hapa alafu kuna deaf mbele yangu, alafu nimfanyie hivi, hataona, yani hatajua kama naongea naye. Maana kwa nini? Maana kuna giza. Sasa pia unapoongea na deaf person, make sure uko katika mahali ambapo kwamba kuna light nzuri. Sasa tuingie katika don'ts, mambo ambayo kwamba yafaa u avoid ama uache pia unapoongea na deaf person. Jambo la kwanza, don't shout. Don't shout. Pindi unapoongea na deaf person, tafadhali usi shout. Kuna watu wengine sijui huwa hawaelewi masala ya deaf ama ni vipi. Deaf ni mtu ambaye hasikii. Sasa hata ukishout vipi hawezi sikia hivyo hivyo. Sasa itakuwa onekana chizi sasa, ama wapiga watu fujo. Wala huyu nikimpiga fujo huyu ndo atanielewa. Wa vipi? Waitwa nani? Asikii. Usi shout, usi create scene bure, si vizuri hivyo. Jambo la pili, don't all speak at once. Pindi mnapoongea na deaf, alau mko kama watu watatu wawili hivi, Si vizuri, haipendezi nyote muongee kwa pamoja. Kwa nini? Maana deaf hatajua amsikize nani. Kama nilivyosema hapo awali, deaf ana uwezo wa kulipiza. Sasa kama tuongee kimpishano, yani waongee uyaongee. Vipi ndio ili aweze kuconcentrate na mtu mmoja, akimaliza angalia mwingine, akimaliza angalia mwingine. Jambo lingine, don't leave a deaf person out in a group conversation. Pindi mnapoongea katika group ya watu, tafadhali tusiwaache kando, tusiwaache nje ya conversation. Either mahali kokote pale tutakapokuwa, tuko mashule, tuko majumbani, tuko msikitini, tuko uwanjani, tuko matembezi, kokote pale tutakapokuwa, tusiwaache nje ya conversation. Kuacha nje ya conversation vipi? Mfano kama tumekaa hapa kikao chetu hapa leo tuongelea kuhusu boli, lakini yeye haelewi. Shona, ni vizuri pia yeye angalau muinclude katika ile conversation, at least pia yeye afeel kuwa ako included, asione kuwa yeye ametengwa. Si vizuri hivyo. Na njia mojawapo ya kuwafanya wao kuinclude vipi ni kupitia interpreters. Mfano katika misikiti yetu, lao hakuna interpreter pale mbele, basi itakuwa deaf msikitini, sijui itakwenda kufanya nini. Maana atafika pale akae, angalie saa, alale, amke, aswali, ende zake. Sasa itakuwa ujumbe mwingi sana wampita. Sasa ni vizuri ndio kuna interpreter pale, ndo angalau pia yeye afeel kuwa mimi niko miongoni mwa hawa. Akikaa mawaidha pia yasikia. Vile vile katika mashule, katika mikutano, katika mahali kote vile ni vizuri hawa deaf tukiwa include katika mambo yetu. Jambo lingine, if stuck, write it down. Kama mfano ongea na deaf na haujui sign language, kuna njia nyingine kuongea naye vipi? Andika tu mahali, kama una simu andika hapa, naitwa Ali, muonyeshe. Alafu andike uitwa nani, lakini andika Kizungu, maana wengi wao wanaelewa Kizungu. So my name is Ali, muonyeshe what is your name, atakuwa ata communicate na wewe. Si lazima ulazimishe. Kama hujui tu andika mahali, kama karatasi, kama chini, kama text, mtaelewana. Jambo lingine, don't talk too slowly or too quickly. Pia unapoongea na deaf usiongee polepole sana na usiongee haraka sana. Ongea tu normal tu. Usifike pale uanze naitwa Ali, waitwa nani? Naitwa Ali, vipi, waitwa nani? Uenda wapi? Ongea polepole ili yeye aweze kuelewa, muweze kuelewana. Ndio. Jambo lingine ambayo ni swala ambayo tushawahi kuulizwa kuhusiana na deaf. Je, deaf anaweza kupeleka gari? Je, deaf anaweza kupeleka gari? Hili swali ni zuri sana. Hasa kupeleka gari, nini inahitajika kupeleka gari? Kama wewe ulienda driving school, na tumai waelewa masala haya kivipi? Maanake dereva katika gari mambo ambayo anatumia ni vioo. Vioo gani? Vioo vitatu pale. Muhimu tu ni aweze kuona tu, yuko ubavu, yuko ubavu, yuko nyuma basi. Si lazima usikie upeleke gari. Muhimu tu waona, hiyo yatosha hiyo. Sasa deaf anaweza kupeleka gari. Jambo lingine, je, deaf yuweza kuyasikia mziki ama yuweza kucheza mziki? Ndio, deaf yuwasikia mziki na yuweza kucheza mziki pia. Deaf yuwasikia mziki, aweza kufanya nini? Yuweza kucheza pia. Sasa kufikia hapa itakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo, na pia ni mwisho wa kipindi chetu cha kujifunza Basic Sign Language. Na ningependa tena kuwashukuru nyote mnaoangalia kipindi cha Sign Language kuanzia mwanzo mpaka hapa. Natumai tumeweza kujifunza hata kama ni kidogo, maana hii ilikuwa ni njia mojawapo ya kusensitize watu kuhusiana na masuala ya deaf na sign language. Ni vizuri kama sote ama wengi wetu tutaweza kujifunza lugha hii. Lugha hii inafunzwa wapi? Kuna institution inaitwa Kenya Sign Language Institution, iko maeneo ya pale Pizza Inn pale Krimin. Pizza Inn ya wapi? Pizza Inn ya pale Pale Mwembe Cafe karibu na Blue Room. Pizza Inn hapo juu kuna kanisa, first floor ni institution, juu kuna kanisa. Ni vizuri kwa wale ambao kwamba wataona interest, watapendelea kujifunza sign language, basi tupitie katika institution hiyo, tuweze kujifunza sign language ili tuweze ku communicate na deaf. Deaf ni wengi hapo nje wanatuhitaji, maana wana miss out most of the information na ni vizuri tukiwasaidia. Sasa ningependa kuwashukuru nyote mliokuwa mkifuatilizia kipindi hichi kuanzia mwanzo mpaka hapa. Shukran sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Ningependa kushukuru Al Ihsaan TV kwa kuweza kupeperusha mafunzo haya, kwani haya ni mafunzo muhimu sana kwa jamii. Natumai inshallah sote tumeweza kujifunza na kusoma sign language. Shukran sana, na leo nitakuwa ni mwisho wetu. Shukran, Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Shukran.